Barabara hii imejengwa na kampuni ya kizalendo ya Grand Tech ambayo imejenga barabara hiyo kwa gharama zake yenyewe, ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wa mkuu wa mkoa huo Paul Makonda. Barabara hiyo ambayo ilianza kujengwa tangu mwezi Disemba mwaka jana hadi kukamilika kwake imegharimu shilingi milioni 750. Na hapa mkuu wa mkoa anatoa maagizo kwa manispaa zote mkoani Dar es Salaam kuwapa kazi wakandarasi wenye sifa.
Elekeza manispaa zote zilizoko ndani ya mkoa wangu kuangalia upya wakandarasi. Tunataka wakandarasi wanaoweza kujenga barabara na sehemu korofi kama hizi ziweze kujengwa kwa zege. Lakini pia nitasimamia, na bahati nzuri sasa tunaingia kwenye mwaka wetu wa pili. Sababu mimi nimeteuliwa mwaka jana mwezi wa 3 tarehe 15. Kwa hiyo tarehe 15 ya wiki hii ambayo ni Jumatano nakamilisha mwaka. Kwa hiyo mwaka wangu wa pili nitakula sahani moja na wakandarasi. Wakandarasi wote ambao wanatujengea barabara mbovu, hao ni halali yangu. Sitaki kuona tena kwenye mkoa wa Dar es Salaam tuna barabara zilizojaa mashimo. Kama ni mashimo yaende kwenye mikoa mingine, sio kwenye huu mkoa ambao mimi na utawala.
Naye msimamizi wa ujenzi wa barabara hiyo Saidi Mwasingo amezungumzia kuhusu kukamilika ujenzi huo kwa wakati.
Leo tupo hapa katika kumkabidhi mkuu wetu wa mkoa barabara ambayo alizindua mwezi wa 12. Barabara hii kwa kifupi ni kwamba itatoa mianya na fursa nyingi za kibiashara hususan katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Kikubwa kabisa ikumbukwe barabara hii ilikuwa ni mbovu sana kiasi cha kwamba msimu kama huu wa mvua ilikuwa haiwezi kufanya kazi aina yoyote, hata malori yalikuwa hawezi kupita, lakini kwa sasa natumai itasaidia sana.
Nao baadhi ya wakazi wanaoishi karibu na maeneo hayo, hasa wale wanaofanya biashara ndogondogo za matunda, wamepongeza hatua ya mkuu huyo wa mkoa kwa kuwajengea barabara hiyo.
Mimi ninaona vizuri sana kwa sababu tulikuwa tunapata tabu ajili ikipita gari vumbi, ikinyesha mvua matope. Kwa hivyo tunamshukuru mkuu wa mkoa.
Barabara hii tunampa sifa kiongozi wetu au wa mkuu wa mkoa. Kwanza moja ilikuwa na mashimo, hii ilikuwa inatengenezwa kama temporary, walikuwa wanaweka kifusi, alafu mvua zikinyesha inachimbika mashimo, alafu lakini sasa hivi barabara hii imekomaa na itakuwa ya kudumu. Kwa hiyo watu wa Kurasini naona hii itawasaidia sana.
Kujitolea kwa kampuni ya Tanzania Grand Tech kujenga barabara hiyo kutasaidia kufungua milango kwa wadau wengine kuunga mkono juhudi hizi.
Kwamba mvua inanyesha, lakini hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameizindua barabara hii ambayo imetajwa kwamba itasaidia kupunguza foleni kwa yale magari ya mizigo ambayo yanatoka bandarini na kuingia bandarini, ambapo barabara hii inaelekea moja kwa moja katika barabara kuu ya Kilwa Road. Kutoka hapa Temeke, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.